Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwema, Mungu usiyeshindwa, mwenye mamlaka na nguvu na enzi, nasema asante kwako kwa sababu ndiwe Mungu unayetujalia kukaa salama. Asante kwa ajili ya nafasi hii muhimu uliyotupa ili tuweze kuomba mbele zako, nami ninavyokuja mbele zako Bwana na kutukuza na kukuinua, kwa sababu ndiwe Mungu nijaliaye kukaa salama, unayemjalia mtu huyu anayesikia sauti hii kukaa salama, ndio unayetulinda, unayetutunza katikati Bwana ya upungufu, katikati ya udhaifu wetu, lakini neema yako ni kubwa kwetu, inatufanya tuendelee kuwa hai kwa ajili ya kusudi lako. Uturehemu, utusamehe ikiwa katika jambo lile ambalo ulitaka tuweze kutimiza kusudi lako, e Bwana, hatujatambua nafasi, hatujatambua jinsi tupasavyo. Uturehemu, utusamehe katika jambo hilo, lakini mara hii nakusihi katika jina la Yesu Kristo, achilia neema yako e Bwana, ili ndani yako tupate kujua jinsi inavyotupasa e Bwana kuwajibika mbele zako chini ya neema yako e Bwana. Naam, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, nakuinua wewe kwa sababu ndiwe Mungu, ni Mungu katikati ya miungu mingi, kwa sababu ndiwe Mungu uliye hai, ndiwe Mungu wa kweli wa pekee. Naam, hapana Mungu wa kweli wa pekee kama wewe, hayupo na hata kuwepo. Oh, duniani kote hata mbinguni hayuko mfano wa kwako. Ndiwe mwema peke yako, ndiwe mtakatifu peke yako. Oh, katika jina la Yesu Kristo, ndiwe uliyemtoa Kristo Yesu Kristo atuokoe na kututoa katika laana, katika uharibifu, ili kwamba tuponywe, ili kwamba tuokolewe, ili kwamba tuketishwe mbele zako, tukete pamoja na Kristo, naam, tukimiliki pamoja naye, tukitawala pamoja naye. Oh, katika jina la Yesu na kuhimidi Bwana, kwa sababu ni upendo wako mkubwa. Asiyestahili umempa stahili kwa nafsi yake Kristo kumwagika, ili sisi tulio wachafu tufanyike wasafi na wenye kustahili mbele zako kwa damu yake, ili kwamba tupate kufanyika hai, tupate kufanyika nguvu, tuliokuwa dhaifu, tuliomezwa na mauti, tuliomezwa mbali na uso wako. Oh, jina lako litukuzwe Jehova, jina lako litukuzwe Jehova, jina lako litukuzwe, kwa sababu ndiwe Mungu, kwa sababu ndiwe mtakatifu, kwa sababu ndiwe peke yako uliyetununua watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, jamaa, mataifa, ili kwamba tuwe watu wako mbele zako Bwana, tutangaze fadhili zako, tushuhudie ukuu wako na wema wako. Oh, katika kila eneo jina lako litukuzwe Jehova. Uturehemu ikiwa e Bwana, katikati ya kutuchagua, katikati ya kutununua na kutuchagua, tulivyoshindwa kwa vielelezo vizuri mbele zako katika mitaa tuliyopo, katika mataifa, katika makabila, katika maeneo uliyotuweka, uturehemu. Lakini mara hii e Bwana, achilia moto wako katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika mazingira yetu, ili tuweze kuona tena. Oh, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za kutokea ndani, za kusimama upande wako, tukitenda yote tupasayo. Oh, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu ambaye anatusaidia katika udhaifu wetu, anayetusaidia ili tutimilize na kutenda yote jinsi tupasavyo, katika jina la Yesu Kristo. Mimina moto wako na Roho wako e Bwana, ili aweze kuamsha hali ya kuusingizi ndani yetu, ili tuwe hai ndani yako tukiitenda kazi yako Bwana. Oh, gusa fikira zetu na akili zetu e Bwana, ili ziweze kutenda kazi jinsi ipasavyo. Oh, uovu usiwe katika fikira zetu, katika nia zetu, bali damu yako ipite na kutakasa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, ili e Bwana, oh, katika kila neno, katika kila tendo, katika kila hatua tuenende katika usafi na unyofu wote, sawa sana kutaka kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na kusihi kwa huruma zako na kwa rehema zako e Bwana, katika jina la Yesu, kila mahali ambapo mtu huyu amenaswa na kukwamishwa, oh, na mikono ya nguvu za giza, kwa uhalali au kwa uonevu, na kusihi kwa damu ya Yesu na kwa mkono wako wenye nguvu ulionyoshwa, wokovu wako upate kuwa juu yake sasa, apate kuokolewa na kuondolewa katika hali ya kubanwa, katika hali ya mgandamizo ambayo nguvu za giza zimemgandamiza, asiweze kujua jinsi mpasavyo, asiweze kutenda jinsi mpasavyo. Anatamani kuenenda katika unyofu, lakini mazingira yamekuwa magumu kwake. Oh, kandarabakasirabo rika pakashaka rika pakasirabo, katika jina la Yesu Kristo natamka moto, natamka moto katika jina la Yesu, natamka moto, natamka moto juu yake. Huo moto upite ukiteketeza kila nguvu, kila uweza na Kila mamlaka zitanguke kwa damu ya Yesu, zibatilike zinazomshikilia. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila halali wa kugandamizwa, kila halali wa kuonewa, kila uhalali wa kumbana katika matanzi, katika mitego oropokoria bakasira, hayo matanzi yamwachie, hiyo mitego imwachie, hayo mashimo aliyofukiwa ndani yake, na amuru tangu sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, apate kutolewa na apate kuwa huru. Orobo kasika payabakasirabo, kila vifungo, kila nila zipate kuachia katika shingo yake, katika shingo yake, katika nafsi yake, katika hatua zake, katika miguu yake. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ulinzi wa kipepo unaolinda sitoke mahali alipo, ili abaki katika hatua moja, katika hali ya kukwama, katika tabia moja ambayo amebanwa, tabia mbaya. Oropokoria bakasirabo, natamka damu ya Yesu inapita, inapita na kumtakasa na kuondosha uhalali wa nguvu za giza, kumshikilia na kumkwamisha mahali hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka uokovu mkuu kwa damu ya Yesu. Natamka uokolewe kutoka katika uharibifu huo, uokolewe katika tabia hiyo, uokolewe katika hali hiyo, uokolewe katika fikira ulizo nazo. O, fikira zako zipate kutakaswa, uweze kuona orika pakashaka rika pakasaya rika panti ya bakasirabo riko pakasirabo, kila mikono ya nguvu za giza, nguvu za giza iliyonyosha juu yako ili kutenda mabaya, kutenda uharibifu oropokoria makasirabo, katika kazi yako, katika kazi zako, katika mashamba yako, katika ndoa, katika familia yako, rika pakasirabo, katika watoto wako, rika pakashakapa shandorobosiki kamakasirabo rika pakasirabo, katika vyanzo vyako vya mapato, natamka damu ya Yesu inapita ikinena mema na moto lao ikiteketeza kila nguvu, kila uweza zenye kuleta usumbufu kwako, zenye kuleta uonevu kwako. O karabasaka, kila uonevu ulioamriwa ukusumbue nyakati za mchana, nyakati za jioni, nyakati za usiku, natamka damu Yesu inapita na kudai ukombozi na kudai uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Rika pakashaka rika pakasirabo, usumbufu unaotokana na nguvu za kichawi na uchawi unaotokana na uganga na madhabahu za kiganga na ukataa juu yako na upinga juu yako, hautakuwa tangu sasa. Maonevu yaliyopo katika ardhi iliyopo, katika mazingira yako ya kazi, katika mazingira yako ya makazi, katika mazingira ya mashamba yako, katika mazingira ya mifugo yako, natamka damu ya Yesu Kristo inapita mbele yako na kufanya njia pasipo na njia na kufanya njia iliyonyoka katika jina la Yesu Kristo. Kila upotofu natamka hautakuwa juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, oh, katika jina la Yesu Kristo. Oropokoria makasira rika pakasirabo. Naam, nguvu zako, nguvu zako zilizokupotea, nguvu zako ambazo katika hizo ulikuwa mbegu na namna ya kuenenda vizuri na namna ya kumpendeza Mungu iliyo nzuri, natamka kwa damu ya Yesu, nguvu za giza zimekubana, huo unyofu usiwe juu yako. Natamka hayo mazingira yaliyobanwa ili kukugandamiza, usione uhuru, usione uhuru juu ya kumwabudu Mungu, juu ya kumfanyia Mungu ibada. Natamka damu ya Yesu Kristo juu yako, natamka damu ya Yesu katika miguu yako, damu ya Yesu katika fikra zako, fikra zako orikapakasaka shaka patakayabakasira, kila kilichofungwa juu yako juu ya kumfanyia Mungu ibada kipate kuachiwa sasa, orikapakasirabo, na hizo roho za kuabudu miungu mingine zilizowekwa juu yako ili kuweka wadui kati yako na Mungu, natangua na kubatisha uhalali wa huo adui kukaa juu yako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya kutangaza amani kati ya pande mbili, kati ya Mungu na mwanadamu. Hiyo damu ya amani inanena mema katika nafsi yako, katika roho yako na katika moyo wa Mungu pia. Huo uzito uliopo katika moyo wako upate kuachia. Oropokoriabakasirabo rikapakasirabo rikapakashakapa shandorobosiki kapayabakasira riko pakashaka rika pandorobosika riko pakashakata riko pandiliabakasira ropo koroboshaka. Naleta ardhi ya mtaa uliopo mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Chochote vyovyote vinavyotenda kazi vya nguvu za giza na kuleta usumbufu na kukamata mateka watu waliopo katika jamaa hiyo, o katika lugha hiyo, o rikapakasirabo rikapakashaka riko pakasayabo, kwa damu ya Yesu natamka ukombozi, kwa damu ya Yesu natamka ukombozi. Kila madhabahu zinazonena uharibifu, madhabahu za giza na zinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rika pakashaka rika pandorobosika riko pakashakata riko pakasirabo, ufalme wa Mungu uje katika hiyo ardhi, katika hayo mazingira yako, rika pakasirabo riko pakasirabo riko pantiria bakasira rieto pakasirabo rika pantiria bakasira shata pakasiki kapaya bakasira roko pakasirabo riko pakasirabo. E ulionewa, e uliyeteswa, e uliyebanwa na nguvu za giza, natamka uhuru orika pakasirabo. Kamba ziachie katika miguu yako, kamba ziachie katika hatua zako, kamba ziachie katika mikono yako. Kila vifungo juu ya maisha yako vipate kuachia, kila namna yote ya kubanwa kutokana na ulisi wa namna ya kuzaliwa unaokubana usione mema ya Mungu aliyokusudia katika maisha yako. Natamka damu iliyomwagika pale msalabani, kwa ajili ya uondoleo la uharibifu wote, kwa ajili ya ondoleo la uovu wote, kwa ajili ya kukomesha kila ulisi wa maagano yaliyopita na kutangaza ulisi uliopo ndani ya agano jipya katika damu ya Yesu. Rika pakashaka riko pataria bakasirabo riko patiria bakasikitiri makorobo sheto pakasikikitirie pakasaka shato pakasata pakandira riko pantiribukosira rika pakashaka riko pantiria bakasirabo oropokosoko shakataya pakasira shikito pakasira rika pantorobosika riko pokosokoto rika na bakasira. Oh Jesus. Ee Jehova Bwana Mungu wa kweli wa pekee, uliyeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu. Yes, naleta taifa la Tanzania mbele zako e Bwana katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Mwenyezi uliyependa taifa hili na hata sasa lipo, natamka e Bwana urehemu katika jambo lile ambalo halikupendezi katika ngazi ya taifa letu e Bwana, katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu, katika miji yetu, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu e Bwana. Oh, katika jina la Yesu, katika ukanda wa kaskazini, wa kusini, wa magharibi, wa mashariki, urehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika neno lile ambalo e Bwana lina uharibifu na ubaya, lina uovu na chukizo linalosababisha hasira yako kumwagwa katika taifa letu, katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, katika mikoa yetu, Yesu, katika nafasi za serikali yetu e Bwana, katika nafasi za uongozi na katika nafasi za maamuzi mbalimbali katika serikali na katika nafasi ya ngazi ya familia, ngazi ya ukoo, ngazi ya lugha zetu, ngazi ya kabila zetu, ngazi ya mikoa, ngazi ya kanisa, katika kila eneo e Bwana. Oh, katika ngazi ya kampuni, oh, katika ngazi ya biashara, ofisi, mashamba, rika pata ya bakori ya masikirienta ya pandira rito pa ya makoso la bandira riko pataria mamasiko pa ya bandira roko patidinta la babasiki tilimano riko pantiria masora mandira yenta pakasayantaya riko pataya mandira rio takapaya masora yikitapakaya mandorobo shata pakasira riko pantiria bakora mashaka riko patoribo boshaka. O, turehemu kwa ajili ya hatia naam na makosa tuliyo nayo katikati ya mitaa yetu, katikati ya familia zetu, katikati ya jamaa zetu, katika taifa letu, katikati ya mipaka yetu, katika ardhi yetu. Orika paka shanda riboko silabo shato paka yente kayabakasira oriko paka sika paye mandira roko pantiria bakora masika. Urehemu jua neno lile baya, urehemu katika neno lile la uasi, katika neno lile la kukuacha wewe, katika jambo lile la kukukataa wewe, rika patoria bakasira. E Mtakatifu ketie mahali pa juu, usiyeshika ghadhabu daima, o urehemu katika jambo lolote lipasalo.
Mauti, lipasalo hatia, lipasalo kukosa haki, riko pakasira riko pantikiibatoya pakikataya riko pakasirabo katika kazi zetu, katika taifa la Tanzania, katika mashamba yetu, katika serikali na katika muundo wa serikali na katika muundo wa miongozo inayoongoza kuongoza katika taifa letu, e Bwana, wao katika ngazi tofauti tofauti, rika pakashakata riko patirie patiko payataya riko patiria makorobo shato pakasirabo riko pantiria sakepaya masora intopokosola payandela bosikitela manda ikitopandara masoka paikataya riko patike sekapaya mata ya manda makasakapa shakapata ya makataya bo likapanta ya mata ya mo riko pata ya bandika paya makasaka. Ndiwe Mungu uliyesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na kunyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, umesema utatusikia na kutusamehe na kuponya nchi yetu Bwana. O, tafadhali uturehemu, utusamehe Bwana, na kuponya ardhi yetu ya taifa la Tanzania na kuponya anga letu la taifa la Tanzania na uovu uliozaa ubaya katika ardhi zetu, umezaa mienendo na matendo mabaya. Orika pakasirabo, uturehemu, tusamehe na kutuponya sisi na uzao wetu. Orika pakasaya mandoria bakasaya, tumegeukia mambo mabaya, naam, na kunajisi ardhi zetu na kunajisi mipaka yetu, hata hatujaona mema katika familia zetu, katika kazi zetu. Orika pakasirabo, orika pakasirabo, hatujaona ustawi katika uchumi wa taifa letu na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Orika pakasirabo riko pakasiki kapaya bakasira oriko pakasira makoroboshaka. Tumefungua milango ya uharibifu na upotevu wa vitu vyenye kutufanikisha kupotea katika ardhi zetu, katika mitaa yetu. Tumeacha yale ambayo Bwana ndio yangetustawisha na kukimbilia mambo mapotofu, mambo mabaya. Oriko pakasirabo rika panda ria masora makataya malindiria makora mandira riko pataya mandira rieto makeso kwapayantika payamanda. E Mtakatifu, uturehemu, uturehemu, utuponye na uturehemu na utuponye, oh, katika jina la Yesu. Oh, rabashanda rika ndaba sikitaya matayo batayakaya makataya tanda kayanda makayanda ba tandite ndakaya masora rioso paya matindirie shandara ike pandara masikirienta ya mando riko mateta ya mato robosha kapandililiesa pandiliria mindererebosa kayandibo katitiria makorobosha kapandila. Yes, damu ya Yesu Kristo katika barabara na katika mfumo wa usafiri wa taifa la Tanzania, katika barabara zetu, katika anga na katika namna ya maji. Orabashakurobosika orabasako pandiria bakosa shato pakayantaya shekapanda ramakasira rando sorandaba lito kapaya makasira uharibifu na ubaya orakapakasirabo mauti na mauti katika jina la Yesu. Achia katika mfumo na katika njia zote, katika anga, katika barabara, katika maji. Ehe, mauti katika jina la Yesu Kristo, hauna mamlaka ya kuwepo tena. Rika panda rabasika riko pata ya masilamana rota kapakasakata ya mandara ndorobosi kata ya mana rito pokosora bandira. Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Orobosakata ya mano rika pando roboshakata karoboshata riko patayamando Riko pato robosokoto, rika panto robosoko, rika pantarabasikitimando, riko pato robosaka, yanta pakasirabo, rika pato robosaka, rika pato robosaka. Kila madhabahu zilizoko kaskazini, zilizopo kusini, o zinazopaleti ili kuleta mabaya katika taifa hili, katika anga, katika mbingu, orika pakasirabo, katikati ya watu, oriko pakasirabo, hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zinyamae katika jina la Yesu. Wale wote wanaoketi katika viti vyenzi katika ulimwengu wa roho, ona kusimamia uharibifu wao kutokea, nami napindua pindua hivyo viti vyenzi katika hizo madhabahu za giza katika ulimwengu wa roho, wanaopaleti ili kuamri mabaya yaweze kutokea, na huo ulinzi wa kipepo na nguvu za mapepo, nguvu za majini zinazohakikisha huo ubaya ulioamriwa katika hivyo viti vyenzi unatokea katika hizo madhabahu. Wote naamuru moto uwe juu ya hizo nguvu za mapepo, nguvu za mapepo zipate kuteketea, orikapakasirabo, mamlaka zake zipate kuvunjika katika taifa la Tanzania, orikapakasirabo, na uharibifu wake naamuru upate kukoma tangu sasa katika jina la Yesu. Hizo madhabahu zivunjike, hizo madhabahu orikapakasirabo, rikapakasirabo, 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 zilizoko juu ya milima, zilizoko katika maji makubwa, orikapakashata, rikapakasirabo, rikopakasirabo, hizo madhabahu orikapakasirabo zilizoko orikopakasira, rikapakasaya, rikapataya bakasira, rikopakataya bakasira, rikapataya bandira, roko pakasirabo, riko pakasayabo, riko pakasakata, rita pakapakasakapa, shete pakashana, riko pokosokoto, shiki kataya pakasira. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus. Rika pando roboshaka, kanda rabasika. Jesus, korianda bakasira, o raboshaka, rika pando roboshata, rika potorobosoko, rika pataramasiki, riko potorobosoko, rika ndarabakasira, rika pandaraboshata, riko pokosokoto, riko pataramasiki, rika pandira, rio tondokoso ramandara, rietapakasira, rabako ramashaka torobosoko, rika patorobosoko toroboshaka, rinda makasakataya. Damu ya Yesu Kristo ipite katika nafasi mbalimbali ambazo katika hizo nafasi yanatolewa maamuzi mbalimbali yanayohusu juu ya mustakabali wa taifa la Tanzania katika miaka 5, miaka 10 na miaka mingi ijayo. Damu ya Yesu Kristo inene mema juu yao na katika nafasi walizo nazo. Damu ya Yesu wafunike na kuwatunza, na fikira zao zitunzwe na kulindwa katika damu ya Yesu. Uharibifu usipate kugusa ndani yao na uovu usiwe juu yao. Yeyote ambaye angeweza kupitisha upotofu na uharibifu, damu ya Yesu Kristo ipite na kumshughulikia jinsi ipasavyo. Oh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rika paka shaka, rika patorobosaka, rika pantorobosaka, rika patorobosaka, riko pakashanda, riko patorobosikitilimanda, rika patoroboshaka, rika pantayamandura. Oh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu mwema, utukufu na heshima una wewe Bwana, kwa sababu ndiwe Mungu, naam, ndiwe Mungu, naam, ndiwe mfalme, naam, ndiwe Bwana, naam, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana. O roboso.